Katika wenye kukata tamaa. Qala, akasema waman yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhalluna, na nani anayekata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mola wake isipokuwa watu waliopotea. Mimi sijapotea bwana, sijamkatia rehma Mola wangu. Wanaomkatia rehma Mwenyezi Mungu ni wale waliopotea. Mimi nashangaa tu kwa nini limekuja wakati huu. Sio kwamba nimekata tamaa, lakini naona limekuja muda mrefu tena siwo. Ndio akasema waman yaqnatu, na nani anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehma Mola wake, illa isipokuwa dhalluna, waliopotea. Wazee wetu wengine wanatafsiri hii man bimaana nafi, wasema na hakuna, waman yaqnatu, na hakuna anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehma Mola wake, illa dhaluna, isipokuwa watu nini? Waliopotea. Kwa dalili ya hii illa, ikija illa mbele basi kule kutakuwa na nafi na hii inakuja istithna. Kwa hivyo ile man wanasema maana hakuna. Waman yaqnatu, na hakuna anayekata tamaa min rahmati rabbihi, na rehma ya Mola wake, illa dhaluna, isipokuwa watu waliopotea. Ukifanya istifham ndio itakuja vile waman yaqnatu, na nani anayekata tamaa, na ukifanya nafi utasema hakuna anayekata tamaa na rehma Mola wake isipokuwa waliopotea. Mimi nakubaliana nao, unaweza ukaitafsiri kwa maana nafi, eh? Kwamba hakuna anayekata tamaa na rehma Mola wake isipokuwa wale waliopotea, na unaweza ukabaki nayo na nani anayekata tamaa na rehema Mola wake isipokuwa wale waliopotea. Yote yanaweza kukubali, eh? Na mimi nimependa tu kuichukua ile ile nani kama ilivyo kuliko kuitafsiri kuwa ni nafi, lakini maana itakuwa imenyooka vile vile kusema na hakuna. Maana kuna watu wanalinganisha tafsiri ya mtu na mtu mwingine, na pengine huko alishasomeshwa, na mbona shekhe kapita hivi? Ah, zote ni njia tu hizo, eh? Haya, hilo likawa limemalizika, hakuna mjadala. Akauliza tena, qala fama khatbukum, akasema basi nini habari yenu nyinyi, ayuha almursaluna, enyi mliotumwa, habari yenu nini? Ndio hii tu ya kuja kunambia mimi kwamba nitapata mtoto basi, hamna jengine. Fama khatbukum, nini habari yenu, nini jambo lenu? Ma khatbuk ay ma sha'nuka, nini jambo lenu? Fama khatbukum, nini jambo lenu, nini habari yenu, mna nini jengine, mna lipi jengine? Ayuha almursaluna, enyi mliotumwa. Qalu, wakasema inna, hakika sisi, ursilna, tumetumwa, ila qaumin, kwenda kwa watu, mujrimin, wavunja sheria. Mujrim ni mvunja sheria, na kwa hapa mvunja sheria ya Mwenyezi Mungu, innal mujrimina, wavunja sheria, hawataki kufata sheria ya Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wanataka wafanye wanavyotaka wao tu, wanaivunja sheria, hawaiheshimu. Inna ursilna, qalu, wakasema inna ursilna ila qaumin, hakika sisi tumetumwa kwa watu mujrimina, wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Illa, isipokuwa ala Lutin, ukoo wa Lut, familia ya Lut. Inna, hakika sisi, lamunajuhum, kweli tutawaokoa wao, ajmaina, wote. Kwa hivyo ina maana wao wametumwa kwa watu wa Lut, ndio qaumi mujrimin, wanaovunja sheria ya Mwenyezi Mungu, wanaozibua makaro ya binadamu wenzao, wanaoingilia wanaume wenzao kwa nyuma. Hao ndio watu qaumu Lut. Kwa hivyo pale ilikuwa ni safari tu, wamepita tu kwa Ibrahimu kwamba mpelekeni bishara ya kupata mtoto mwakani katika majira kama yale, mke wake ambaye alikuwa hatumai tena kuzaa atazaa mtoto, alafu mwende huko kwenye miji ya Sodoma na Gomora imo ndani ya ardhi za Israeli, Sodoma na Gomora. Huko ndo kuna mambo hayo mabaya mabaya, anayetaka anasukumiwa, asiyetaka anasukumiwa. Ukizidiwa nguvu tu wenzako wamekufanya mdudu mbuyu. Na ukishapigwa mara moja wanaambizana, katoa mzigo, kundi linakuja na sisi tunataka, na sisi tunataka, ugomvi. Watu wakorofi sana. Hao ndio wavunja sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaumba kuwa mwanamme amwingilie mwanamke.
Na sio kumwingilia mwanamume mwenziwe, na mwanamke aingiliwe na mwanamume, sio kuingiliwa na mwanamke mwenziwe. Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu, ndio utaratibu aliouweka. Sasa wao wanafanya kwa makusudi kuharibu. Ni sawa na mtu sasa ana pikipiki yake alafu akachukua mafuta ya petroli akatia kwenye exhaust, akalinyanyua lile ringi la nyuma afu anaitia kwenye exhaust. Anataka nini huyu? Inoki injini au nini anataka? Kwa sababu utaratibu wa kutia mafuta ni kwenye tenki. Sasa unatia kwenye exhaust iwe nini maana? Kinyume nyume. Mbona huchukui kipande cha nyama ukatia puani? Ah, si mahala pake, mahala pake mdomoni. Na basi pale si mahala pake kutia lile dubana. Pale ni mahala pa kutokea, sio pa kuingilia. Ndi sasa unakuja mkute mtu sasa anachukua maji anakwenda kutia kwenye karo, badala ya kutia huku chooni yakasukuma flash, anakutoka huku kwenye karo anatia analeta chooni. Sasa we ni akili au wazimu huo? Si utaratibu. Au min mujrimini, wavunjaji wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Illa ala Lut, isipokuwa ukoo wa Lut. Al inaonekana wazi, al manake ni ukoo, familia, isipokuwa familia ya Lut. Ndio tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali kama sallaita ala Ibrahima wa ali. Illa ala Lut, isipokuwa familia ya Lut. Inna, hakika sisi, lamunajjuhum, kweli tutaokoa wao, ajmaina, wote watu wa familia ya Lut tutaokoa. Illa mraatahu, isipokuwa mke wake. Inaonekana wazi kwamba mke ni sehemu ya familia, lakini yeye hataokolewa. Ndio maana ikawa illa mraatahu. Aya hii nakumbuka nilizungumza na mtu mmoja mwenye msimamo wa kishia mkali kidogo. Unajua wale mashia wenye msimamo mkali hawakubali kuwapa heshima wake za Mtume. Kama wanamkubali ni Bibi Khadija na kidogo wanamsema vizuri Ummu Salama, lakini hao wengine Aisha, Hafsa, sijui nani nani hawana habari nao, na wengine wanawaponda hasa. Sasa wao wanajiita madhhab Ahlul Bait, Alu Muhammad, sisi ni watu wa nyumba ya Mtume. Nikamwambia nyinyi kama ni alu, kama ni ahlu, mlitakiwa muheshimu wake zake, kwa sababu kasema illa ala Lutin, isipokuwa familia nani ya Luti. Inna lamunajjuhum ajma'ina, sisi tutaokoa wote, illa mratahu, isipokuwa mkewe. Ina maana mkewe naye ni katika familia, ndio maana akasema illa mraatahu. Asingesema hivi, ina maana mke wake naye angeokolewa. Kwa hivyo yumo katika al, katika familia. Sasa nyewe wake za Mtume tena mnawakataa vipi? Mwe na sababu nyingine ya kuwakataa, lakini kwenye familia wamo, mpaka pawe pana sababu ya kuwakataa, kama alipokataliwa hapa, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Sasa muwe na hoja za msingi za kuwatoa wake za Mtume katika familia yake na katika heshima yake. Itajeni sababu zenu za msingi. Tumefahamiana? Sasa si mambo ya kulumbana, ni mambo ya kufundishana tu. Na wao wanaweza kutaja sababu zao, lakini tunaweza tusikubaliane na sababu hizo. Mazungumzo yanaweza kwenda, lakini si hivi tu kirahisi rahisi. Tazama dunia ilipokwenda sasa hivi. Mke wa rais anapewa heshima kuliko wanawake wengine wote katika nchi. First lady anaitwa, kwa sababu ni mke tu wa rais. Kwani kagombea yeye? Kwani kachaguliwa yeye? Lakini utasikia mama fulani, mama fulani, mama fulani anapewa heshima ya mumewe. Sasa leo mtume wetu alafu wake zake tusiwape heshima ya mume wao? Ah, come on. Tuko watu wajinga, haiwezekani. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Huyu ina sababu zake. Qaddarna, tumeshakadiria, innaha, hakika yeye, la minal ghabirin, miongoni mwa wenye kupita katika adhabu. Atapita katika nini? Ghabara ni kupita, kama vile vumbi, ghubar linapopita. Qaddarna, tumekadiria huyu mke wake, innaha, hakika yeye, la minal ghabirin, kweli ni miongoni mwa wenye kupita katika adhabu. Atapita kwenye hiyo adhabu, haponi. Kule kasema la munajuhum ajmaina illa mraatahu, isipokuwa mke wake. Tumekadiria huyu hataokolewa, yeye atakuwa minal ghabirina, katika wenye kupita.
Historia inaonyesha nini juu ya mkewe huyu? Luthi na Ibrahim ni binamu, walitoka pamoja kwenye miji yao baada ya kukataa kuabudu sanamu na Ibrahim kutiwa kwenye moto na nini, baada ya kuyavunja yale na nini, na Ibrahim kaondoka pale na mfuasi mmoja tu Luthi. Basi Luthi akashika njia yake mbele, wakaachana huko na Ibrahim akashika njia yake. Ndio maana hao malaika wamepita kwanza kwa Ibrahim, alafu wamekuja kupita kwa nani? Kwa Luth. Kwa hivyo Luth na Ibrahim wazee wao ni ndugu, wengine wanasema ni binamu, wengine mjomba kwa shangazi, itakapokuwa, lakini wazee wao ni nini? Ni ndugu. Sasa Luth alipofika kwenye miji ile ya Sodoma na Gomora, akaoa kule kwenye ugeni, kwa wageni kule. Yule mke wake ni mwenyeji wa pale, yeye ni mgeni. Sasa mke wake anaunga mkono vile vitendo viovu, yeye Luth havitaki. Ndo anacho mke wake akiona mtu anasukumiwa dagari anashangilia, umeganda taimbo, umeganda, oh, umeganda, anafurahi mtaimbo umeganda. Sasa hawaelewani baina yeye na yule mtaimbo umeganda. Hao wengine si Waswahili, ukisema mtaimbo umeganda wanakutumbulia macho, hawajui mtaimbo umeganda ni nini eh? Lakini Zanzibar zamani inajulikana kibwa mtaimbo umeganda, umeganda, inajulikana maana yake nini mtaimbo umeganda. Ilikuwa kwenye mambo ya harusi hayo, akisha kuingilia bwana ndio wale wanaimba huko sema mtaimbo umeganda eh? Tena mpaka watu mabaradhuli wakaitumia mtaimbo umeganda. Kwa hivyo yule mwanamke alikuwa anashangilia mtaimbo umeganda, mtaimbo umeganda. Kwa hivyo hakukubali mambo ya Luthi, yani ya kuwa Luthi alikuwa akiwakemea na kuwakataza wale watu vitendo hivi sivyo na nini, lakini wanamwambia we shemegi tu, we ni mjaninge tu, mtu wakuja tu hapa, huwezi kutukataza, umetukuta na mambo yetu tuache, wewe tumekupa dada yetu tuheshimu basi. Kwa hivyo Luthi alikuwa hana nguvu ya kuwakataza kwa sababu yeye ni mgeni pale, kahamia tu, kaoa tu. Na wale walikuwa na mambo mabaya mengi sana watu wa kaumu Luthi kwenye historia. Mmoja walikuwa majambazi wale. Ukipita msafara karibu na miji yao ya Sodoma na Gomora, wanakwenda kuuvamia, wanaunyang'anya, piga piga. Anayefanikiwa kukimbia anakimbia kapona, anayekamatwa mateka anageuzwa msenge. Na ukenda kulala katika miji yao, mgawane mali ulizonazo nusu kwa nusu, vinginevyo uchezee mtaimbo umeganda, ndio wanakuachia. Walikuwa na mabaya mengi, walikuwa na mashindano ya kutoa upepo kwenye duburi. Anayetoa kubwa anazawadiwa. Abum, barabara. Changeni mumpe, mnachanga changa mnampa huyo katoa kubwa kuliko wote. Anayetoa piu anaambua kesho wewe bado kafanye mazoezi, wewe bado. Kwenye vitabu vikubwa vya tafsiri wameyasema mambo mengi walikuwa nayo. Walikuwa na tabia ya kupiganisha majogoo, na mtu jogoo lake likishindwa analichinja. Kwa nini ikashindwa? Walikuwa na mambo mengi tu mabaya mabaya. Falamma jaa ala lutin almursaluna, basi walipokuja kwa watu wa Lutu wale waliotumwa, yani wale wajumbe waliopita kwa Ibrahim walipofika kwa watu kwa familia nini ya Lutu. Falamma jaa ala lutin almursaluna, hapa mursaluna imecheleweshwa, ilikuwa falamma jaa almursaluna ala lutin eh? Lakini kwa sababu mtiririko una nuni nuni huko kote tunakotoka, kwa mursaluna ikacheleweshwa kwa ajili ya kuchunga huo mtiririko wa nini wa nun. Lakini huyo mursaluna ndio fa'il na ala ndio mansubu binazil khafid bitaqdiri falamma jaa ila ali lutin almursalun eh? Aya hii ilinipa zawadi Saudi Arabia hii kwenye mambo ya nahau, mwalimu kauliza limadha ala mansub huna, kwa nini ala hapa kapata fatha huyu ala? Ilikuwa kazi kweli.
Watoto wa Kisudi wanatumbua macho tu, ni Waarabu wa kuzaliwa na kila kitu, lakini nahau ndio hawajui. Unajua hii grama ya Kiarabu wanaijua zaidi wasiokuwa Waarabu duniani. Hata grama ya Kiingereza wanaijua zaidi wasiokuwa Waingereza duniani kuliko Waingereza wenyewe. Na hata hii grama ya Kiswahili hivi sasa wanaijua zaidi wasiokuwa Waswahili kuliko sisi Waswahili wenyewe. Kwa sasa Waswahili wenyewe tunazungumza tukaambiwa hebu taja kiambishi awali, kiambishi kati, kiambishi tamati, kivumishi. Ukijua kivumishi ndo nini, kiambishi ndo nini, awali, kati, tamati. Umo tu wewe unakwenda. Na Waswahili ndo tunaofeli zaidi somo la Kiswahili. Kwa hivyo na Waarabu ndio hivyo kwenye nahwu. Mkienda huko tutapotezana, najua wengine hapa hata neno nahwu hawajui maana yake. Falamma jaa ala lutin almursaluna, basi walipokuja kwa watu wa Lutu wale waliotumwa. Qala, akasema Nabii Luti, innakum qaumun munkaruna, hakika nyinyi ni watu msiojulikana. Hakika nyinyi ni watu msiojuli, ni watu wa kina nani nyinyi? Hamjulikani. Munkar inakuja kwa maana kitu kisichojulikana. Innakum qaumun munkaruna, hakika nyinyi ni watu msiojulikana. Mimi siwajui mnatoka wapi, wala siwajui akina nani, kwa mavazi yenu, kwa namna zenu mlivyokaa, siwezi hata kufananisha ni watu wa wapi, hawajui. Lakini alikuwa mkarimu. Anampokea mtu kwanza, alafu baadaye ndo anajua habari zake, unatoka wapi na nini. Na hii ndo desturi ya watu wakarimu. Haanzi kwamba kwani wewe unatoka wapi, umekuja kufanya nini huko? Eh bwana salama, lakini kaka tukuletee maji eh. Alafu baadaye ushatulia, eh bwana, kwani wewe mwenzetu unatoka wapi? Yanakuja sasa maswali baadaye. Innakum qaumun munkaruna, ninyi ni watu hamtambuliki, hamjulikani mnakotoka. Qalu, wakasema bal ji'naka bima kanu fihi yamtaruna, hapana, tumekujia wewe kwa yale ambayo wao wamekuwa wakiatia shaka au wakibishania. Yamtari ni kubishana au kutia shaka. Hapa tunaitafsiri kubishana. Qalu, wakasema bal jinaka, hapana, tumekujia wewe bima kanu, kwa yale waliokuwa fihi, ndani yake, yamtaruna, wanabishana. Maanake wewe uliwakataza sana watu wako juu ya haya mambo, ukawaambia msiendelee, mkiendelea sana hii Mungu atakuleteni adhabu. Hakuna lolote, wanashindana. Usituingilie wewe mgeni hapa, tuachie na raha zetu sisi. Basi yale waliokuwa wanabishana na wewe ndio tumekujia kwa ajili ya yale. Yeye alikuwa anawaonya, anawapa maneno mazuri, hawasikii, wanambishia, wanashindana naye. Kwa hivyo wao hawakutaka kumwambia sisi tunatoka wapi wala nini, wakaona hilo sio swala la msingi. La msingi tumekujia nini hapa, tulichotuleta hapa ni haya mambo yao ya ubishi. Na hapa ndo inaposemwa kuwa dhambi ikifurutu ada, maangamizi yanakuja. Yaani mtu anafanya dhambi alafu akatazwa, anabisha, anashindana, analazimisha. Hapo tena sasa inakuwa hakuna tena msalie mtume, lazima atafika maangamizi. Kuna baadhi ya maeneo Ulaya sasa hivi yamekuwa mabaya sana. Mtoto akizaliwa tu anapewa waini, yani kwanza pombe japo kidogo. Ile kazaliwa mwanzo, sisi tunasema sio afungue mdomo kwa tende nini, kwa wanamtafutia kipombe kidogo japo kwenye kijiko anamtilia, bwana wewe, hii ndo ada yetu hapa duniani. Sasa unafikiri hilo litakuwa taifa la watu namna gani? Wanadai na Jamaica anapigwa moshi wa bangi, anavuta funda moja, alafu anamfungua mdomo anamtilia, alafu anambana mdomo, unatoka puani hapo barabara, karibu hapa ndo dunia. Kuna baadhi ya maeneo wanasema akizaliwa tu mtoto inachukuliwa pipi kali anatiwa kwenye duburi, anaambiwa hii ndio kazi yako itakayokuwa hapa duniani. Sasa mkishafika kuwa na jamii za namna hiyo zinalea watoto wachanga katika maasi, maangamizi yasije kwa sababu gani? Ni hamfai. Dhambi akaichague mtu mwenyewe, itavumiliwa kwa sababu anaweza akatubu, anaweza hivi, anaweza hivi. Mnatengeneza mpaka jamii inakuwa dhambi tupu. Kuna baadhi ya watu wenye mahoteli makubwa hawa Wa mataifa magharibi, haya mahoteli ya kitalii yaliyoko kwenye fukwe hizi, wana mpango wa kuhakikisha kuwa Zanzibar haitakuwa na mwanamke mwenye bikra. Kabla hajavunja ungo atiwe japo mswaki. Mambo hapana bikra hapa. Nyinyi mnaringia sana bikra nyinyi. Kwa sababu katika eneo la Afrika Mashariki sehemu inayokuwa na wanawake wanawari hawajai kufanya mambo mpaka wanaingia kwenye ndoa kwa asilimia kubwa, si zote. Zanzibar tunaongoza alhamdulillah, ingawa yanapungua kwa sababu kuna watu wana mikakati ya kuharibu. Kuna watu wanakaa vibarazani, wakiona tu vishaanza kusimama vichuchu tu wanaanza tayari kumfuatilia, hawataki awe salama mpaka siku ya harusi. Huko kwengine tena imekuwa breki madubwana, siku ya harusi kuingia na mpaka ukagonge mbwa yeye, alafu anakuuliza ndoo yote hiyo. Kitoto kidogo cha miaka 18 kinakuuliza ndoo yote hiyo, hakuna nyingine hujabakisha utashika dabu yako. Sasa ikishafika hivi ni organized crime, shakuwa dhambi linaloandaliwa sasa kwa makusudi liingie kwenye jamii. Hapo lazima ataingia maangamizi. Tumefahamiana? Hawa walikuwa ni organized crime, ni dhambi inayoandaliwa ndani ya jamii, walifikia kiasi hicho. Zote ni dhambi, lakini hii inazidi. Ndio kama ile inasema wewe unaweza kuishi Dar es Salaam miaka 10 hujawahi kuibiwa. Nani anaweza kuishi Dar es Salaam miaka 10 hajawahi kuibiwa hata shilingi 1000? Nani anaweza kuishi? Walichowahi kufanya tathmini watu wakasema huwezi kuishi mji wa Dar es Salaam kwa miaka 10 alafu hujaibiwa. Simtaji mtu gani mmoja mgombea urais alikuwa anabebwa pale Manzese, rais rais rais, akishushwa hana pochi mfukoni. Watu washamchomoa mgombea wao, wamemchomoa. Sasa wewe unafikiri hii habari nani atasalimika? Ikiwa yule mnataka awe rais mnamchomoa pochi yake mfukoni, eh? Ishakuwa sasa ile dhambi ishakuwa ni kitu cha kawaida mjini hapa, changala macho sijui na hivi na hivi na ule utapeli inakuwa ndo ujanja wa mjini. Ah, mimi mtoto wa mjini bwana, nishamtia changala macho mtu, inakuwa sifa. Kuna dhana moja sio sala gani hapa? Na sala zote zishakwisha. Haya, imefahamika hiyo eh? Wa atainaka bilhaqi, na tumekufikia na haki. Wa inna, na hakika sisi la sadiquna, ni wa kweli. Tumekujia kwa haki na sisi ni wa kweli kwa haya tunasema. Kwa hiyo tusikilize. Fa asri bi ahlika, basi nenda na familia yako. Fa asri bi ahlika, na asri manake ni kwenda usiku. Subhana alladhi asra bi abdihi, nenda bi ahlika, na familia yako, biqita'in min al-laili, kwa mapande ya usiku, yani usiku mkubwa. Ukitoka wewe utoke kuanzia saa 7 8, watu wamekoroma wamelala. Mapande, qita'in, mapande, min al-laili, ya usiku. Kuna sehemu kasema biqita'in min al-laili mudhlima, mapande ya usiku yenye kiza, yani toka usiku mnene, usiku mzito, usitoke mapema tena, nyatu nyatu nyatu, kimya kimya, tunataka kufanya shughuli sisi hapa, kuna karamu tumewaandalia hawa jamaa. Kwa hivyo utoke we mapande ya usiku. Fa asri, basi nenda biahlika, na familia yako, biqita'in min al-laili, na mapande ya usiku. Wattabi adbarahum, nafata nyuma yao, watangulize wao, waambie tunakwenda mahala fulani au njia fulani, waende, wewe unafata nyuma, usitangulie wewe mbele ukawaacha nyuma. Tumia formula ya bata. Bata hutanguliza watoto mbele, alafu yeye akakaa nyuma. Tena bata ajabu, anaanza watoto, alafu anakuja mama, baba linakuwa mwisho kama bwege hivi ndio linavuka. Lakini kwanza watoto, halafu mama yao, halafu ndo baba liko mwisho huko nyuma. Sasa uwe bata wewe, watangulize wale mbele, wewe nyuma. Watabe adbara, mnafata nyuma yao, usio wewe uko mbele, wewe uko nyuma.
Chochote kinachotokea uweze kukiona kule mbele, na huku kama mtu anakuja kukufukuza uone, wewe ndio uweze kukabiliana naye. Lakini wazee wetu wa zamani wakifuatana hivyo, kama baba na mama kama hawaendi sambamba, basi mama atakuwa mbele, baba yuko nyuma. Sio baba yuko mbele, mama yuko nyuma. Chukua mkeo. Wewe unamuona na yule mkeo, au mnakwenda ubavu kwa bega kwa bega. Almuhimu watabia, wala yaltafit, wala asigeuke minkum, miongoni mwenu, ahadun, yoyote asigeuke kwa lolote litakalotokea, asigeuke nyuma. Iltifati ni kufanya hivi au hivi, kama hivyo katika salamu, wayaltafitu yaminan wa shimalan, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lakini hapa kusudio lake asigeuke, chochote kitakachokuwa huko nyuma hakuna kugeuka. Utakuwa na jambo huko, ukisikia bomu, ukisikia nini, we mbele kwa mbele tu, waisome namba, usigeuke we nyuma. Wala yaltafit minkum, asigeuke miongoni mwenu yoyote, si wewe wala si hao uliowatanguliza. Wamdhu, na nendeni, haithu tumaruna, pale mnapoamrishwa. Nendeni pale mnapoamrishwa. Pako mahala maalum wanaamrishwa wende wakakae, wanasubiri jambo huko. Kwa kama umeambiwa nendeni Kidoti, wende zao mpaka Kidoti. Nendeni Fumba, wende zao mpaka Fumba. Wamdhu, na nendeni haithu, pale ambapo tumaruna, mnaamrishwa kwenda. Wanapajua wapi wanatakiwa wende. Basi anasema waqadhaina ilayhi dhalika al-amra, na tukamwamulia yeye jambo hilo, tukamwamulia yeye jambo hilo la kuwa yeye apone na wale watu wake wafanyeje? Waangamie. Waqadhaina ilayhi, tukamwamulia yeye Luti dhalika al-amra, jambo lile. Lipi? Anna dabira ulai, kwamba mzizi wa watu hawa, dabira tunautafsiri mzizi, kwamba mzizi wa watu hawa maqtu'un, utakatwa, musbihina, watakapoamka asubuhi. Wewe toka usiku mkubwa, lakini asubuhi kwa upendo tutaukata mzizi wa fitna wa jamaa, yani adhabu yao itakuja asubuhi, lakini wewe toka usiku. Tutaisema kwa nini adhabu yao ije asubuhi. Waqadhaina ilayhi, tukamwamulia yeye dhalika al-amra, jambo hilo, anna dabira ulai, kwamba mzizi wa watu hawa, anakusudia mpaka kiini cha watu, yani familia zote, jamii zote tutaimaliza. Maqtu'un, itakatwa, musbihina, kumekucha asubuhi, kwa upendo tutakapowamaliza sisi. Lakini wewe toka usiku, mapande ya usiku, kiza kinene, wewe toka, lakini habari sisi tutaimaliza asubuhi. Unajua hii ni formula ya kivita. Wanajeshi wakiamua kushambulia mahala wanaweza kuchagua usiku, wanaweza kuchagua asubuhi. Itategemea intelijensia yao ilivyowaambia. Wana intelijensia yao, wana vyombo vyao, wana maarifa yao, kwamba hapa piga asubuhi, hapa piga usiku. Tumefahamiana? Ndo hata sisi tunasema mambo ya mipira, kuna mechi zinachezwa mchana, kuna mechi zinachezwa usiku. Hali ya hewa ndio inayoamua. Sisi nchi zetu za Afrika Mashariki tukaenda kucheza na nchi za Arabuni kuanzia Libya kwenda juu huko, mechi hatuchezi mchana, tunaweka sharti kwamba mechi ichezwe usiku. Mnajua kwa nini? Kwa sababu kule nchi zao ni za joto na jua kali. Hata hapo Sudani hatuwezi kucheza mchana, jua kali la mchana, labda siku za kipupwe kweli kweli, lakini siku za kiangazi alafu ukacheze mchana Sudani, jua kali namna ile, subutu hata kufunga goli 7. Kwa hiyo joto ushalizoea, wale wamekauka, hawatoke ta jasho. Wewe utatoka jasho, utatoka mate, utatoka machozi, utatoka mapua na mikojo, utachoka, utanyong'onyea, atakufunga kama anavyotaka. Kwa sababu baada ya salati lishai, jua lishazama, pashapoa, ndio wakati mwafaka wa kushindana nao wale jamaa, vinginevyo watatumiza. Wao hapa tunawapangia mchana, wala hawana wasiwasi, kwa sababu wameshazoea jua, na jua letu sisi kwao cha mtoto tu. Ili jua letu sisi si kama hiyo tatu kwao. Kwao kama tatu, hamna kitu.
Kwa hivyo mapambano yanatizama na mazingira na hali ya hewa. Tumefahamiana? Hawa ni watu wakorofi, usiku wanakuwa wako vizuri, kwa sababu watu wakorofi siku zote usiku ndio wanakuwa vizuri, kama komba. Yaani usiku wao ndio ushachangamka, ushalala mchana na nini eh? Usiku ndio wanakuwa kufanya mastarehe yao usiku kwao kama mchana. Kwa hivyo waachwe washakesha madubana yao maghasia mazogo, asubuhi sasa pale ndo baridi baridi wanalala sasa, kwa upeo wao wanakoroma. Sasa hapa ndo kije kitu, hata akiamka mtu ajue anakwenda wapi, chupi hana, anagongana, piga piga piga, maliza. Kwa sababu ni watu wa starehe. Watu wa starehe ukitaka kuwaumiza we nenda asubuhi mapema, utawaumiza kwa sababu usiku walikesha. Wacha Mungu wala usije ukaenda asubuhi mapema, ndio utamkuta na nguvu kuliko, kwa sababu yeye kalala lala lala, kaamka saa 9 saa 10, kakoga, kaanza kuswali, kasali alfajiri, kaendelea tasbih, anapitia vitabu, kama kashafanya mazoezi ndio kabisa kachangamka, pia njoo asubuhi unanitafuta mie, njoo. Kwa sababu yeye usiku hana mazagazaga. Hawa wana mazagazaga ya usiku, kwa hivyo asubuhi wanakuwa hoi na akili haipo. Wengine wameamka na mapombe kichwani, mabangi, tafrani, mwingine kachoka kwa mambo yake ya uchafu hayo aliyofanya, akili haijaamua kufanya chochote. Sasa ndo wanashtukiziwa na hilo balaa. Inna dabira haulai, anna dabira haulai maqtu'un musbihin, kwamba mzizi wa watu hawa utakatwa asubuhi mapema, kumekucha. Kwa hivyo wewe toka usiku, isikupe shida, kwa sababu ukitoka usiku hata ngoma inapofikia asubuhi wewe ushakuwa mbali, maana kishindo cha adhabu sio mchezo hichi. Kwa hivyo utakuwa uko mbali mno wakati huo, kwa mwendo utakaokwenda itakuwa uko mbali na eneo la adhabu. Umefahamu mikakati hiyo? Wewe toka usiku mkubwa saa 6 7 hivi unakwenda na familia yako, na unajua kufuatana na familia tena pole pole, mara nasikia mkojo hajisaidia hapo, oh, mara si nimechoka kiuno, haka kwenye jiwe hilo dakika 5 10, hata wenzetu. Kwa hivyo na maana hata mje mfike mmechukua masaa mengi. Kwa hivyo tutawadunduliza hawa mpaka asubuhi, wao watakuwa wameshachoka na wewe ushafika mbali. Waislamu na mikakati. Qurani inafanya mambo mengi na tuonyesha mikakati ya kila aina, lakini sisi ndio katika zama hizi mbumbumbu kwenye mikakati kuliko kitu gani? Na sasa ni saa 2 kamili. Inna dabira haulai maqtu'u musbihina. Tufike hapa 66. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.